Hapo mwanzo zamani, zamani zile za kale, tazama alitokea kijana mmoja aitwaye Hamenya, ambaye alijiingiza katika penzi la afisa mmoja, akiamini ya kwamba pale angepata mapenzi, lakini baada ya hapo yalibadilika mambo. Kwa Hamenya, kwa Hamenya, kwa kijana huyo, kwa Hamenya, kwa Hamenya, kijana huyo.
Mkuki moyoni, moyoni, moyoni,
Moyoni, moyoni,
Ni Mkuki Moyoni.
Jina langu ni John Hamenya Keru. Kwetu ni Kigoma. Niko hapa kukusimulia stori ya maisha yangu. Stori niliyoipa jina la Mkuki Moyoni. Niko Igunga mara baada ya mimi kupoteza ajira yangu ya ualimu kwa kukubali kuacha mimi mwenyewe. Mke wangu, yaani mpenzi wangu Asnati, ambaye ndio sababu ya kwa nini nimeacha kazi, naye anaipoteza kazi yake. Tena bahati mbaya mwenzangu na mahakamani wanafikishwa. Mimi nimeharibu nyumbani kwa baba yangu nilikoiba ng'ombe 10 na kukimbilia Tabora. Baba amenitafuta na nimeponea chupu chupu kuingia kwenye mikono yake. Yote heri, nimeamua kuhamisha makazi yangu mimi na Asnat mpaka katika eneo hili linaitwa Nkinga. Hapa nimewekeza pesa yangu nyingi katika biashara ya mgahawa, lakini kwa bahati mbaya mambo yanaenda kombo. Nafanya biashara kubwa lakini napata kiduchu sana. Rafiki yangu mmoja mfanya biashara Bwana Igidi ananishauri kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini bahati mbaya kile ninachokitegemea kutoka kwa mganga ni tofauti na kile ninachokipata hapa. Mzoga wa paka aliyenipa na kumweka jikoni kwangu amekuwa kero kubwa sana kwenye biashara yangu. Ameanza kunisababishia ugomvi kwenye familia, kwa watumishi na hata kwa wateja ambao wanategemea mgahawa huu. Mzoga unanuka kweli kweli, na mimi tayari nimepoteza kabisa udhibiti wa akili yangu. Kupata sehemu zilizotangulia, tembelea ukurasa wa YouTube, andika Hekaya za Mpita Njia, kisha subscribe, like na comment. Tuendelee.
Baby, vipi?
Kwa hiyo umeamua kunisanifu, si ndio?
Jamani.
Ah, jamani nini nakuuliza unanisanifu? Eh? Unanisanifu?
Jamani, nina damu ya kunguni mimi, niondoke zangu.
Alafu mimi nakutazama tu, wewe endelea, wewe endelea. Yaani mimi naibiwa, wewe unafurahia, unafurahia. Sawa.
Harufu imetushinda, tunasema tu labda tungepikia nje.
Mpikie nje kwa nini? Pikia ndani huko huko, wewe pikia ndani. Harufu ni kitu gani? Wewe hujawahi kusikia harufu tangu umezaliwa au hujawahi kwenda chooni wewe?
Hapana bwana, mimi mama amenizuia kufanya hivi.
Kama mko tayari kufanya kazi nendeni nyumbani, mimi nitafanya mwenyewe. Alafu nao unasikia wewe, unasikia wewe mwanamke, mimi nitakupiga wewe, na unasikia? Nitakupiga mimi wewe.
Jamani, mbona umenirushia mimi? Je, ungenipiga mume wangu?
Ah, nitakupiga ndio, nitakupiga ndio. Wewe mimi naongea na hao wanawake, wewe unaanza kuimba imba nini? Unaimba imba nini hapo? Eh? Wewe si unanitafuta maneno wewe. Wewe umeanza kunitafuta tangu jana wewe, nitakuumiza mimi.
Kila kitu kwangu kilikuwa ni kibaya. Siku kwangu ilikuwa ngumu mno. Roho yangu ilikuwa inatapatapa tu. Na kama isingekuwa busara zake Asnati, walahi leo tungepigana sana hadharani, au ningempiga mno. Alijitahidi mno binti wa watu. Mpaka majira hayo mapema saa 2 asubuhi nafika, hapakuwa na mtu yoyote aliyosubutu kukanyaga mgawani kwetu hata kidogo. Na wale mabinti wakaenda wakaongea na Asnati, wakamwambia sisi leo hatutaweza kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya magumu.
Alafu wakaondoka. Asnati akaja kuniletea ile habari, nikacharuka tena. Kwa nini umewacha waondoke? Kwa nini umewacha waondoke? Haya, utauza wewe peke yako sasa. Haya, leo utauza mwenyewe, si umewacha waondoke? Tuone utabebaje huu mzigo, na hakuna kufunga ofisi hapa.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalomkuta makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka.
Hali ilikuwa mbaya sana, na wala hakukuwa na ubishi tena kwamba mganga alikuwa ameniingiza choo cha kike mchana kweupe. Tena kwa bahati mbaya alikuwa ameniingiza katika choo hicho nikiwa na akili zangu timamu. Na kwa hivyo kwanza nilimpigia simu Ramso aje mara moja huku kijijini ili anipeleke kwa mganga yule mjinga, niende nikadai pesa zangu. Maana mpaka saa 9 mchana leo hakuna mtu yeyote aliyethubutu kusogelea kibanda chetu au hata tu kuagiza chakula. Yaani hata wale madaktari waliokuwa wanaagiza tu kule hawaji kutoka nje pia hawakuagiza leo chakula changu. Yaani kimsingi hatukuuza hata senti moja ya ngama, na chakula kilikuwa kimepikwa kingi kwa ubishi wangu, tena kingi kuliko siku zote zile. Nikampigia tena simu mganga, lakini licha ya kupiga zaidi ya mara 100 wala hakujisumbua kupokea au kujibu meseji yoyote ile. Kilichofuata hapo ni meseji za matusi na kashfa kali kali sana. Hicho tu ndicho nilichoweza kukifanya sasa hivi. Kwanza mchana huo nikiwa na kifua kilichojaa hasira, nilikimbilia mpaka kwa rafiki yangu Jilala Igidi, mfanyabiashara aliyenishauri kwenda kwa mganga. Kimsingi nilipaswa kwenda kumweleza masikitiko yangu kuhusu matokeo ya mganga aliyenipeleka kwake. Lakini kwa namna nilivyokuwa na hasira, kila tabasamu kwangu leo nililiona kama kicheko cha kinafiki dhidi yangu. Kwa hiyo hasira za mganga zote zilimalizikia kwake. Ukawa ugomvi mkubwa sana uliokaribia kutoboa siri za kile kilichotokea kwenye biashara yangu. Lakini kwa namna nilivyozungumza, watu waliamini kwamba huenda mimi ninamtuhumu Bwana Igidi kwa kuniloga. Na moyoni nilianza kupata wazo la labda huenda huyu Bwana Igidi aliamua kunishirikisha kuenda kwa mganga ili kunila kisogo. Labda dhamira yake ilikuwa ni kudhoofisha biashara yangu. Labda, maana binadamu walisema tangu kale kwamba kikulacho kinguoni mwako. Isingekuwa tabu kwa Bwana Igidi kwenda kunidhoofisha mimi ili afanye biashara kubwa sana.
Wewe unashirikiana na yule muuni wako kunitapeli hela zangu, mtatoa hela zangu, nakwambia mtatoa hela zangu nyie. Wewe hela yangu utatoa, anasema utatoa hela.
Nitoe hela kwani mimi ndo niliochukua, mimi ndo mganga? Mimi nilikutuma uende kwa mganga. Mimi nilikutuma uende kwa mganga.
Huwezi kunifanya mimi mjinga. Wewe na mganga mnashauriana kunila mimi hela yangu mimi. Mnanifanya mimi mjinga mimi. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Ni Asnati na baadhi ya watu waliotunusuru kutoka kwenye kushikana mashati na kutishiana kuuana mchana kweupe wakati Igidi alipoingia ndani na kutoka na jambia mkononi. Urafiki wetu uliingia doa. Doa kwa uongo wa Sangoma. Mimi nilirejea mpaka nyumbani kwa msaada wa Asnati aliyekubali kuvumilia maneno yangu mabaya ya hasira dhidi yake. Maana mimi nilikuwa kama nyoka mwenye sumu kali, na yeyote aliyekatiza mbele yangu nilimtemea mate ya sumu.
Wewe uko nao jamaa, si ndio? Wewe uko nao jamaa. Sasa mbona mimi ninapoongea wewe unakuwa unawatetea wenyewe, wala usikilize hisia zangu. Hivi unaona hichi ninachokitetea si ni kwa ajili yetu mimi na wewe?
Jamani, nisamee, nataka tu uepushe shari mme wangu.
Hamna, wewe nimeshakuona, wewe sio mtu mzuri. Wewe sio mtu mzuri.
Yaani kama Asnati asingekuwa na kiwango cha juu sana cha uvumilivu, hakika tangu jana leo asubuhi angekuwa ameshafungasha mavirago yake yote na kuondoka kwangu. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye angekataa kuishi naye bwana. Lakini sifa ziende kwa wazazi wake. Hata kama baba yake alikuwa mlevi, basi labda mama yake alimlea kwa dhati na kumfunza maadili mema, au dunia na walimwengu waliomfunza maadili mema. Yeye alisimama Katika msimamo wake akijishusha kama mke mwaminifu. Akanisihi sana, na mpaka inafika saa 10 jioni ndio nilikuwa nakubali kutulia ndani ya nyumba kwa utulivu. Na halafu Asnati alipoona kwamba nimetulia safari hii, akaaga kwamba anaenda mgawani kufunga mgahawa. Bas, na mimi safari hii sikuwa na kitu tena kingine cha kupinga, nikakubaliana naye kwamba aende tu akafunge, alafu mi baadaye usiku nitaenda kuuondoa ule mzoga. Kama choo cha kike tayari nilikuwa nimeshaingia, hakukuwa na namna nyingine tena. Basi mjinga mimi. Lakini kabla hata sijatuliza akili yangu sawa sawa, Ramso alikuwa amefika. Nami bila kufikiri mara mbili tena, bila hata kumwaga Asnati maskini ya Mungu, nilidandia pikipiki na kuondoka kuelekea Nsimbo kwa mganga, nikimuhimiza Ramso njia nzima kukimbia kadiri awezavyo. Moyoni nilikuwa naungua moto mkali sana. Yaani nilitamani mno kufika kwa mganga nimuoneshe kwa vitendo kile kilichomo rohoni mwangu. Bahati nzuri, Ramso ndiye mtu aliyenipeleka mara ya kwanza kwa mganga. Kwa hivyo alipakumbuka vyema sana. Ni yeye aliyenipeleka na kunirejesha siku ile, siku ya kwanza nilioenda kwa mganga. Safari ya saa 2 ilinifikisha nyumbani kwa mganga saa 12 jioni. Mimi hata kabla pikipiki haijapaki vizuri nilikuwa nimeruka. Nikawavuka wateja wawili watatu waliokuwamo mahala hapa, huku naita kwa sauti ya juu sana,
Uko wapi? Uko wapi wewe muuni? Muongo, tapeli! Wewe muuni! Muongo, tapeli, uko wapi?
Nilipitiliza mpaka chumbani kwake, wala hakuwepo. Nikatoka nje huku nikiendelea kuuliza nikihema juu juu kabisa,
Yuko wapi? Eh? Yuko wapi huyu? Alafu nyie ondokeni hapa, msimsikilize tapeli huyu. Mnaibiwa hela zenu, ondokeni. Yuko wapi?
Waliokuwepo hapa kwa kweli walikuwa wananishangaa tu, maana hawakuelewa hata nini kinaendelea hapa. Mimi nikawa natamba tu, nikazunguka huku na huko, alafu nikakutana naye akitoka kwenye kijumba kimoja cha nyasi.
Ehe, huyu hapa, wewe unasikia? Naomba nani? Naomba hela yangu, naomba hela yangu. Nasema utanirudishia hela yangu shilingi 300,000, tena sio 300,000. Na hasara zote shilingi 700,000, naomba 700,000 yangu, mjinga wewe.
Utaumia we mtoto.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka.
Mikono yangu ikamkwida ile mishanga yake shingoni, huku maneno yakinitoka kama bomba. Na kwa nguvu niliyokuwa naitumia, zile shanga zilianza kukatika. Nami nikafurahia hali hiyo, nikaongeza nguvu kutatua zile shanga zake. Ikawa ni vuta nikuvute, vuta nikuvute.
Nakwambia wewe, utatoa, nakwambia utatoa wewe.
Isha, isha, wewe mtoto utaumia.
Mara akaja Ramso, wasaidizi wa mganga na baadhi ya wateja wakaanza kutuamua hapa. Ikawa ni mshike mshike mkubwa mno hapa. Yule mganga akawa anatishia kunigeuza hiki au kile.
Utakuwa mbuzi wewe. Sasa hivi utakuwa mbuzi au wewe nitakufanya nyoka, nitakufanya kiti changu. Kwanza nini? Nitakufanya mbwa koko uanze kuzunguka mji mzima huu.
Nasema naomba hela yangu, wewe nifanye chochote unachotaka, unachoweza. Mjinga, unaweza kunifanya nini wewe? Utanifanya nini wewe? Naomba hela yangu, naomba hela yangu shilingi 700,000, 300,000 nilizokupa na shilingi hela 400,000 nilizoingia hasara yangu. Nyie niachie, niachie, nimwambie nigee langu, mwambie nigee langu, mwambie nigee langu. Wewe mganga, mganga gani wewe? Mganga utakuwa wewe. Kibaka tu kama walivyo vibaka wengine wewe.
Mambo yalivyokuwa mazito hapa, yule mganga akakimbilia ndani kwake huku akiahidi kunigeuza kuku, nami nikamfuata huko huko.
Na kila nilichokutana nacho mbele yangu nilikisambaza kwa mikono yangu au miguu yangu. Nikakamata tule tu vitambaa vyake, nikafwenkelula na kumwaga kila kitu kilichokuwa juu yake, ikiwamo vibuyu na dawa. Alafu katika purukushani hiyo mganga mara akatoa kisu, sijui alikitoa wapi, maskini ya Mungu, akarusha kama anichome tumboni hivi, nikakwepa.
Wewe utaniua, nichoma kisu, kachoma kisu.
Katika kukwepa nikateleza, alafu kikaniparaza hapa kifuani cha, nikaondoka juu ya kizimba chake pale, nikasambaza yaliyokuwamo pale. Alafu akataka kunichoma tena, lakini bahati nzuri Ramso alikuwa amefika kwa wakati, na Ramso alipotaka kumdaka mganga, mganga akamgeukia, akarusha ule mkono wake wenye kisu kwa nguvu ili amchome Ramso, lakini akamkosa. Alipomkosa akayumba na kuangukia kwenye ukuta wa majani. Nami nikaona hii ndo nafasi yangu, nikasimama. Safari hii nikiwa natetemeka kwa woga, huku nikipiga kelele kila nilipoona damu kifuani pangu. Nikaona hapa nimeshakufa. Nikakimbilia nje ya kijumba hiki mbio mbio mpaka nje ya uzio.
Masikini moyo wangu, moyo wangu, moyo pendo umepatwa maumivu. Jamani, upendo wangu, upendo wangu, upendo wa dhati umegeuka majivu. Yalonkuta ni makubwa, kusimulia hadi chozi lantoka.
Ramso naye akanifuata nyuma mbio. Bahati nzuri mi wakati nakimbia zangu kutoka hivi, akakumbuka bodaboda yake akaidandia, akawasha, au akaja akanikuta njiani nikadandia. Tukatokomea mbali tukisindikizwa na maneno makali, huku nikitweta kwa wasiwasi na maumivu ya kisu kifuani mwangu. Safari ikawa safari, mimi na Ramso au kuitafuta njia kurudi zetu Nkinga. Njiani hivi kama kilomita 5 au 10 hivi kabla ya kufika nyumbani Nkinga, nikakutana na Asnati akiwa njiani pia kwenye pikipiki. Alikuwa anakuja mahala nilipokuwepo kule Nsimbo. Basi na yeye nako akanipokea kwa lawama za uzembe. Ilikuwa ni Ramso aliyempigia simu kumpa habari kwamba nimeanzisha varangati kubwa kwa mganga. Yeye wala hakutaka kubaki nyuma. Kwa hiyo ni kusema kwamba Asnati alidhamiria kuja kutoa msaada kwangu mimi. Hii pekee ilitosha kuonesha ni kwa namna gani Asnati alinijali na kunipenda sana. Licha ya kiburi changu na ukaidi, lakini yeye alithubutu kuchukua bodaboda aje apambanie maisha ya mume wake. Bahati mbaya alikuwa amechelewa, amekuta tayari ninarudi nyumbani na jeraha la kisu kwenye kifua changu kwa chini hapa karibu kabisa na chembe ya moyo. Basi hapo safari yake ikawa imeishia hapo, tukapanda bodaboda tukarudi hao mpaka nyumbani. Tulipofika tu, cha kwanza ilikuwa ni kupata huduma ya kwanza, na kwa bahati nzuri jeraha langu chini ya kifua cha mkono wangu wa kushoto karibu kabisa na chembe ya moyo, wala jeraha halikuhitaji nyuzi zaidi ya kusafishwa na iodine na kufunika kwa plasta kubwa juu ya pamba. Basi nilipomaliza hivyo nikaingia kitandani kulala. Ramso pia ilibidi alale huku kijijini, maana ilikuwa ni usiku wa saa 3 tulipomaliza kila kitu hapa. Alafu usiku wazo kichwani likanijia. Nikamwambia Asnati ajiandae, aniandae na mimi asubuhi sana na mapema siku inayofuata tutakuwa tuna safari ya kwenda Mwanza kwa mama yake.
Jamani baby.
Baby, tunaenda mara moja tunarudi. Wewe twende tukapata tarazi za wazazi, labda ndo zinazotutesa hapa.
Sawa, lakini baby usingesubiri hata uponepone kidogo.
Kama hutotaka mimi kesho nitaondoka, sawa? Wewe nipe maelekezo tu pale umeniambia Mabatini sehemu gani basi.
Mambo mawili yalikuwa mbele yangu. Kwanza, kumkimbia yule bwana mganga, Sangoma, ambaye sikujua anakusudia kufanya nini mara baada ya purukushani zile nyumbani kwake, mara baada ya kumharibia matambiko yake yote. Na pili, nilitaka kujiweka mbali kidogo na biashara hii iliyotaka kunipa wenda wazimu, ili kupata muda wa kutafakari tena upya maisha yangu. Sehemu pekee ya kukimbilia ilikuwa ni Mwanza kwao na Asnat. Kwetu ningeenda, lakini ningeishia jela walai.
Ni Mkuki Moyoni.
Yalonkuta makubwa, kusimulia hadi chozi latoka. Usaliti ndo unaoniliza, msamaha upo ndani ya kiza. Huu ni mkuki moyoni umechoma, maumivu yake hata mfano sijaona.
Ni mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo. Mkuki moyoni, moyoni, moyoni umejeruhi moyo.
Yamenikuta mambo ya sikutarajia, nilihisi chimbo penzi gizani linapotea. Haya hayana utashi, utashi kusema kwamba hayana utashi, utashi kusema kwamba hayatokupa bara bara bara. Nahisi na nuksi mikosi, sina hakika kueleza hisia zangu kwako, kwako. Kama kuna kosa nililofanya, basi nisamehe,